Tupitishe kwanza kwenye simulizi yako kidogo ya aina ya uhalifu ambao ulikuwa unaofanya, uliingiaje kwenye uhalifu, madhira ambayo umekutana nayo. Twende kazi Christopher, acha na huyo mzee ni mkuu.
Maisha ya hali ya chini.
Ehe. Mekaa Kijiweni, cheza kamari, umeliwa usiku, mnashawishiana bwana, leo twende tukaibe, tukakae sehemu fulani tukabe.
Mtaani.
Wale mnaenda mnakaba, mnapata simu labda mtu awe na hela asubuhi tena mnamkia kwenye kamari. Leo umepata, kesho umekosa. Ukipata usiku unaweza usiende kuiba. Ila ukiliwa kesho unarudi tena.
Shida yako wewe kupata.
Yani shida yako kupata tu kila siku Yani shida yako kupata.
Kwa namna yoyote.
Kumbuka mwaka 2013 kulikuwa na tamasha lilifanyika Jangwani.
Ndio.
Wasanii wale walikuwepo, wasanii kibao kibao hivi, alikuwa amepanda sijui Dully Sykes yule.
Ndio.
Dully Sykes baada ya kupanda watu wakaona muelewi, ah, Dully Sykes huyo misho sana huyo, hatumtaki huyo. Unajua zile, watu wakaona ah, sio kweli.
2013.
2013, yeah.
Okay.
Vijana wengi sana, ni makundi mbalimbali, watoto wa Mburahati, Kigogo.
Wewe uko ngapi?
Ah, mimi niko nakaa Kigogo.
Okay.
Tukashawishiana pale, ah, sio kweli, tuanzisheni noma. Kweli kaanzishwa noma pale, kweli noma ikatokea. Sasa baada ya noma kutokea, mablaza zetu ambao wengine washatangulia, walikuwa washatangulia mbele, sisi vijana vijana tulikuwa nyuma. Kweli unamwangalia naye mnyonge wako unampola. Sasa nilioingia na mimi sio, nimemkopoa mtu mbavu nene ule. Yeah.
Kosa namba moja. Gizani hiyo.
Saa 12 hiyo.
Asubuhi.
Alfajiri. Ah, jioni.
Tamasha baba leo karibia kuisha.
Ah, lilikuwa la mchana
Ilikuwa ya mchana. Ah, nilipigwa sana siku hiyo. Niliondoka na simu mbili. Ila baada ya mablaza zetu waliotangulia mbele zake walivyo, mbona kuna vijana tumewacha kina Abu Jimmy kuona wakarudi pale. Sasa walivyokuwa watu waliokuwa wametuzunguka sisi walitupiga, kwani tulikuwa kama vijana watatu. Sasa pale mablaza ambayo kila mtu aliyosogea pale, yani unakula mapanga unaondoka.
Wanatetea nyie.
Wanatetea sisi sasa ndugu zao. Baada ya tukio hilo kule wakatuchukua sisi wakatubeba, yani hata sisi hatujielewi.
Hapo mmeshapigwa sana.
Tushapigwa sana. Hatuwezi tena kupelekwa polisi. Hapo tumechukuliwa nyumbani. Siku hiyo nakumbuka nililala usiku saa 4 wale mablaza wanarudi nyumbani. Rudi karibu. Ah, mama mzazi wa fulani, kijana wako yupo yupo. Nilipa mzigo wangu anishikie. Ah, nasikia mbona simu nimeiba, nanyambia mzigo wangu yani nimeiba mimi mzigo nimpeleke kisa.
Wakati unapigwa ulifanya hizo simu mbili unazo.
Simu nazo ziko mfukoni. Lakini kwanza hataki kujua wewe umechukua nini wala nini. Wewe kwanza kipigo. Kweli kumwambia babangu mimi alikuwa mkali sana, yani ni kila mkoloto na mzee napigwa kweli. Kweli baadaye kufika pale maelezo na mzee, mimi nikaona jinsi nilivyotaka kutoa uhai wangu kwa simu, alafu mtu kisa wewe ni tembo wa mtaa achukue simu, sio kweli. Mimi nikamwambia baba, baba, simu hizi mimi nimekaba.
Baba alikuwa anajua.
Baba alikuwa anajua yeye.
Hajui.
Alikuwa ajui kama ni wewe ni mkabaji.
Mimi nasoma form 3 hapo 2013.
Wapi? Shule gani?
Mabibo.
Mabibo.
Kwa hiyo baba alikuwa hajui lolote. Kwa hiyo baba baada ya kumueleza hivyo, baba kwanza alinipiga kofi. Sonji. Yaani hatari. Huyu kila siku shule anaenda, akirudi shule, masuala ya nyumbani namaliza kila kitu, mara kuchota maji kidogo, ehe. Ndio yeye ananiambia hii simu kaiba. Na watu wamekuja kuchukua simu yao. Kweli baba akaniambia sikiliza Abu, wewe wape hiyo simu, ile simu ina thamani ya bei gani? Nikamwambia simu ina thamani ya laki. Mimi siwapi simu mpaka wanipe laki. Kweli baba alichofanya, sikiliza, mimi nakupa 50,000. 50,000 utanidai mwanangu.
Lakini tembo hizo nje katikati uko bado.
Nyumbani, wapo nyumbani kabisa kwenye fesi yetu sisi.
Hapo mshua sasa anawaogopa wale matembo wale.
Nikawapa ile simu ili waondoke. Kwa alivyoondoka mimi nilipigwa. Nilipigwa sana. Asubuhi yake mzee wangu akaniambia kesho nikienda sokoni na wewe uje umenifuata.
Kwanza nakuachia kwanza upone maumivu yako. Ikifika Jumatatu au Jumanne, wewe kazini sokoni Mwananyamala unafanya kazi za kuuza ndizi, bidhaa hizo. Kwa hiyo ilipofika siku hiyo baba akanipa kama siku mbili, haya maliza mambo yako yote, ila kesho kazini. Kweli mimi nilikuwa nikienda kazini mara siku najifanya naumwa, unajua tena nikishaenda kwa mzee chenji chenji nazo tena kwenye kamari leo nitavimba mimi. Kwa baba leo naumwa, narudi.
Una miaka mingapi wakati huo?
Wakati huo 2013 na miaka kama nimezaliwa 96, 2013 hapo.
Tuendelee, tutapiga hesabu.
Miaka kwenye miaka 15 hivi. Kwa hiyo nilivyoamkia nikaamkia Mwananyamala kwa siku ambao ukiona uelewi unamwambia babako naumwa. Na hii nyumbani kurudi kweli, unarudi nyumbani, kirudi tena na washikaji zako mtaani, mipango ile ile tena, bado hata mwaka kwa sijafika sokoni, kwa mipango ile ile ya tena kuiba pia usiku bwana, tena kuna sehemu moja inaitwa TOT, Tabata TOT, na sehemu ndefu yani wewe ukikaa mtu wa kule unamuona kila kitu yani, kwa kama kishapita wawili wanajificha kwenye mitete, wawili mnajifanya mnatembea mnagiana space hivi, kwa mtu akiwa kati mnampiga ngeta, mnamuibia pale hivyo.
mnampiga ngeta,
Hiyo nayo imeendaenda, kuna siku tena tukaitiwa wezi. Sasa sehemu tulivyoitiwa wezi kule kule ilikuwa mitaa nyumbani, kwa tukakimbia mto kwa mto. Imeenda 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 hivyo hivyo, ngo naenda Mwananyamala, narudi mapema, mzee halo, sio siendi tena, naumwa. Mzee anakubali tu, sawa. Kulikuwa tena na tukio moja limetokea ya wapi hapa Kinondoni, Kinondoni Biafra hapa nyuma hapa. Ilikuwa na dance mia mia nakumbuka. Basi vijana nyumbani wameshiriki katika makundi kundi yale, kwa yakitolewa muda kama huu kundi mida ya jioni show zishaisha, sisi tena mdogo mdogo kundi watu kibao yani makundi labda manne matano, watoto wa Kigogo yani walikuwa yani hawaelewi kweli, Kigogo Kigogo, watoto walipagawa.
Unaturuhusu tuliite hayo makundi ndio mfano wa Panya Road?
Yeah, yani Panya Road ndio alianzia Kigogo.
Maanake watoto wamekuwa miaka 15, 14, 16, alafu wanakuwa sio wawili.
So wawili Hapa labda watoto wa Kigogo njia panda pale wameshikana masikio labda na watoto labda Kigogo mwisho.
ni kundi.
Sasa marafiki wao tuite.
Wote hawa na makwao.
Wote na makwao. Asilimia nyingi sana za makundi kama wao vibanda vipo yani.
Hivi wengi inakuwa pia ni hivyo hivyo kwamba wazazi hawajui kama madogo wanapiga hizo mishi.
Wengine hawajui yani. Mtoto mwingine mpaka akishajua mwenzake mwanae kafa au labda akashakamatwa, hii mwanangu kumbe mwizi.
Kwa sababu na sisi hapo kwa sababu maisha yale ya kawaida unayafanya kwa maana mchana unaonekana umecheza na wenzio, Wewe mshua hana wasiwasi.
na wenzako.
Unaonekana asubuhi umeenda shule,
umeenda shule unarudi. Sasa mkisharudi sasa shuleni huko mkikaa na marafiki zako ambao wenye vichwa kama wewe, alo twendeni bwana. Nataka visimu na hizo simu za kutumia. Kweli mnaenda sehemu mnakaba, mnampola mtu kwenye daladala TOT pale, daladala foleni kali TOT, kulikuwa na foleni kali yani mpaka leo foleni inakuwaga kali. Nimetega kama hivi, ukiangalia gari ikitaka kutoka tu daladala mtu kwapu nakimbia.
Katika kipindi hicho wakati unapoendelea, kitu gani ambacho unakumbuka cha thamani zaidi ambacho uliwahi kupora?
Kitu cha thamani nilichowahi kupora nilipolaga laptop. Wanafunzi wa chuo walikuwa wanasomaga shule ya NIT pale. Kwa siku moja tukaenda kutega mitaa ya Mabibo Loyola, wanafunzi wa chuo walikuwa Hiyo saa 4 usiku, maana chuoni NIT kuna wanafunzi wengine kutoka mpaka saa 3 labda.
saa ngapi ngapi?
Kwa tukasubiria Loyola, kweli tulifanikiwa kupora laptop. Ilikuwa Apple. Kwa tukapora ile laptop, tunakumbuka mimi niliuza 250,000. 200,000.
Mwaka gani huo?
Hiyo 2017 hiyo.
Parefu.
Kwa hiyo 13, 14, 15, 16, 17 yo tunaiba.
Ndio unaiba tu na.
Mshua anajua bado
hapo mshua tena kashajua hapo nishapigwa kuna Babangu mdogo mmoja alikuwa mwanajeshi na kijaga wote tena ndo ananichangia kweli.
Ishashindikana.
Lakini mwisho wa siku nikakata kama akamwa huyo tumwache.
Huku niendelee kuishi.
Huku niendelea ila mambo yalivyobadilika baada mizunguko mizunguko nikaja kumpata mwanamke, yani yeye unasoma naye sema Tulipishana tu madarasa. Baada ya kutembea tembea naye, Mungu sasa Sumani kweli alipata ujauzito, wana mtoto kuja nyumbani pale. Mama ndo akaniambia sasa, uliko unayataka ndo hayo sasa. Kiendelea na wizi, familia yako utaiacha, wakulelewa na ume wenzako. Unajua zile mama kanipa sana maneno, yani mpaka muda mwingine wazazi wa kike ndio, yani watoto wakikaga na wazazi wao wakina mama wakigawa maneno kweli yanakuwa yanaingia kweli moyoni. Wengine wao kwa uelewi zaidi ndio mwisho wa siku wanaendelea na wizi au mwisho wa siku.
Kwenu mko wangapi?
Sisi tumezaliwa wanne, mimi ndo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kaka mkubwa.
Sio wanaume watupu, wanawake?
Wanaume kati ya wanaume wawili, msichana mmoja anasoma form 3 sasa hivi.
Ndo wa mwisho.
Ndo wa mwisho. Kwa mama aliniambia maneno mengi sana, lakini yale maneno kila siku unavyozidi kwenda nayo, mara rafiki yako huyu kesho kauliwa, maneno mama anazidi kunanili. Rafiki yako huyu, umeona mwenzako kashauliwa, bado wewe kesho.
Na kweli unaona kabisa rafiki zako ambao unakwenda kuiba nao wenyewe wanauliwa. Wanauliwa mkiwa katika mission moja ama wakiwa peke yao?
Ukishakuwa labda mmekimbizwa, kakamatwa, ukienda nyumbani usemi.
Ulipoteza rafiki zako wangapi? Sasa swali lako la kitu cha thamani ya juu amejibu.
Amejibu, maanake ni laptop hiyo ya 250,000.
Okay, na kukamatwa ikaisha moja kwa moja.
Sijakamatwa kabisa.
Na kwa umri huo ulikuwa ukipata fedha kama hiyo ambayo ni nyingi, manake kwa wakati huo na kwa umri wako pia unafanya kitu gani? Unafanyia nini yani?
Kitu cha maana ni sisi muda ule kununua labda nguo, Pamba.
Pamba.
Na kamari unaendelea.
Na kamari unaendelea. Ukishanunua nguo kesho kilo kwenye kamari, nguo gani mimi nimenunua juzi?
Unauza.
Unauza.
Hebu tuendelee kwa Christopher.
Abu au ni Abu.
Vyovyote. Kule kwenye kamari watu wanashinda kiwango gani cha juu?
Siku nyingine watu wakiwa wanakuja na hela, kama hapa nilipotoka muda huu watu hela zinachezeka kweli, ni milioni 2 ubaoni
Na watu wanashinda.
Watu wanashinda.
Okay.
Yani kiwango kikubwa kuanzia dau kukata pale 5,000, 10,000, ila unapokuwa kwenye mzunguko pale lazima uitie labda bado 50,000 bado kwa mtu kuondoka pale na 500,000, 600,000.
Umetutajia kiwango cha juu cha kitu ulichoiba. Si ndio? Bado unakiangalia kama laptop ile, si ndio? Chupu chupu yako ilikuwa ni ipi?
Almanusura ilikuwa nimeenda, tulienda Tabata. Tabata sehemu moja inaitwa Kimanga. Kweli tulienda kuvunja mlango wa mtu.
Usiku hiyo.
Usiku hiyo. Hiyo saa 8 saa 9. Tumetoka sisi vijana kama saba, wawili walishafariki. Tulivyoenda kweli alikuwa anakaa tu msela tu msela. Timing kweli dirishani tukachungulia kwenye panzia na spoku. Kweli alivyotoka si tukambana mlango chooni kwake tukapiga komeo.
Yaani nimeona kaenda chooni.
Kaenda chooni. Wawili wakaingia ndani mule, wakabeba TV, wakabeba na sabufa za piano. Kutoka yule jamaa yuko kutoka chooni, ako na mlango chooni umefungwa kupiga kelele.
Umefungwa kwa nje.
Wa kelele. Sasa mimi ndo niko ndani na rafiki yangu anaitwa William. Hapo sasa kilichokuwepo ndani wapangaji wenzake wakaanza kutoka na kutana na sisi sasa wawili, mimi na William. Kweli William rafiki yangu naye kidogo alikuwa na mwili mwili.
Mkononi mna silaha gani?
Hapo hapo lazima na mapanga mawili. Hapo lazima una panga. Kwa mimi kutoa panga, mpangaji mmoja nikamkata kichwani. Akaniachia sabufa tukaacha chini na TV tukaacha chini, kiatu. Kukimbia sasa mimi kiukweli mimi pumzi mimi sina blasa.
Mambo yako yote wizi sio mazoezi ufanye.
Basi ile kukimbia kukimbia pumzi mimi ikakata.
Hapo hapo majirani sasa wanawakimbiza.
Majirani wanatukimbiza.
Na yule jamaa.
Kimanga sehemu moja kuna daraja pale karibia na shule moja inaitwa Kilimani, yani karibia na hoteli ya Tabata. Karibia na Tabata Bima kuna daraja fulani hivi kishatokea Kimanga mbele. Mimi nikaingia kwenye mto ule nikabana. Watu kapitia huku kapitia huku, mimi siku hiyo nimekaa blaza mpaka nilijinyea, nimetoa haja. Kwa watu walivyoondoka Watu kwanza wakapiga kelele, wakaangalia pale, mimi nimetulia chini ya daraja sikutoka. Nimetoka pale si saa 11 alfajiri, Allahu Akbar. Anapita bodaboda. Anatoka wewe ulitokea.